Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Hamisa Mobetto akiwa na Dylan wake bwana.
Yep. Kijana wake.
Diamond kwa nini asimuite hata Dylan aende akapande nani pale?
Si ndio hapo sasa yani.
Rolls Royce bwana.
Lakini huenda atakuja atakachukua. Na huenda atakachukua kwa sababu nasikia Baba Levo anasema kwamba Diamond sivi anazunguka ana msafara wa kuzunguka mitaa yote kwa mashabiki zake kuonyesha mafanikio ya waliomsupport mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo atakuwa anazunguka kila mtaa kwamba na msafara wake ule wa magari yake ule yale yote ambayo kwamba
Kwa nini asifanye Tanzania nzima? Kafika hadi mikoani huko.
Wataipasua pasua zile ndinga zitakuwa chezea mle mle tu ndani ya Dar es Salaam, yani Ginimbi kama Ginimbi wa Tanzania kwa anapita tu hivi anazunguka mle huko mikoani watapata tu.
Kwa nani anasema hivyo Baba Levo?
Baba Levo.
Kwa sasa hivi ndo huu ndo ratiba iliyopo hiyo.
Yani kuzungukia mashabiki zake, kula bata na kuona mnapiga picha nini, mna share vitu kama vile tofauti tofauti, mnamuona Simba kweli. Yani kwa sababu zile pesa zile ni mashabiki zake. Yani ile ndinga ile, kuna mchango wako, kuna mchango wangu.
Sawa kabisa.
Kwa mfano mimi ile alala nimetoa hela nyingi sana mle. Yaani mimi show nyingi nimehudhuria kwa sababu najua zile show za mwisho mwisho ndio zimeweza kununua ile gari. Kwa hiyo mimi nimehudhuria show nyingi sana za Mondi. Kwa maana yake wewe kuna mchango wako wote. Kwa mashabiki zangu muone mlichokuwa mnanisupport nimeweza kukileta. Sitaki kuonyesha kwamba eti sio kama navimba, ila mmenisaidia mpaka na mimi nimefika hapa. Anataka kushare na mashabiki zake alicho nacho. Kwa hiyo naamini hapa dogo naye ataenda kumuona babake muda sio mrefu, kwenda kukagua miradi ya mzee, kuangalia mali anazozimiliki baba.
Sawa kabisa.
Sio mbaya kwa sababu huyu hapa ndio
Kwa sababu kama kina Tifa wenyewe wametoka South Africa wakafika wakakanyaga kanyaga Escalade, kanyaga kanyaga sana.
wamekuja huko. Yeah. Kwa hiyo hapa dogo naye ana nafasi yake. Huyu dogo huyu unajua ndio mtoto ambaye yuko Tanzania wa Diamond. Kwa hiyo huyu hapa ndo atakuwa ni mtu wa kwanza. Nitakuwa awe ndo mtoto wa kwanza kwa anajua kile kitu cha mzee ni nini. Baba, hebu leta hizo karatasi niangalie.
Hata wale wakija yeye ndo alikuwa anawaelekeza.
Anakuwa ameshaambia okay, hapa baba alisema kwamba hiki kinakuwa hivi. Tifa alivyomjuaje anapewa ujuaje na mama yake. Nataka nione hiyo vita Mange Kimambi akiwepo, akiwa hawa wameshakuwa, hawa vijana, Mange Kimambi bado yupo na mambo yake ya mitandao.
Diamond kashazeeka sasa, watoto wanataka mali.
Kashazeeka. Wanataka mali sasa. Yaani nataka baba atakavyokuwa
Unajua kuna watoto wengine ambao anawaambiaga baba bana, nipe changu.
mfanya si mapema. Wakati mimi naona mzee yani uweze ukatoboa mwakani. Mwakani ufiki. Mimi nakwambia lazima tuko, unajua ni ukweli kifo kipo mzee. Mimi nasema mwakani mzee kama utafika. Kwa hiyo manake mtoto atapelekwa tu na Diamond kwa sababu kama tushawahi kumuona juzi kati hapo alikuwa kwenye matuzo pale amekaa kwenye anapiga, lakini
Anapigia simu ya Tecno.
ameenda kwenye ameenda kama vile tu mtalii, ameenda kuangalia tuzo akapigwa picha. Hataki kwa mara akapewa nini? Alipewa nini ile? Ilikuwa ni energy sijini, Red Bull.
Red Bull.
Nataka anakunywa mtoto mdogo miaka 4 alafu anapewa kinywaji cha watu miaka 18. Wanataka wamuue. Hatari sana.
Jamani. Hamisa Mobetto bwana akaposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba my superstar ya Rabbi Mora kutunza na kulinda kwa ajili yangu kijana wangu.
Sawa sawa. Amtunze na kwa ajili yake, sio Diamond.
Kwa ajili yake Hamisa.
Diamond hayumo kabisa. Kwa maana yake ni kwa ajili yangu, na yeye na wewe siku moja uje kuwa mkubwa kama Diamond alivyo anavyomtunza mamake. Umeona? Kwa maana yake ni hivyo tu.
Alafu huyu Hamisa Mobetto ndo mwanamke ambaye amemtambulisha mtoto wake kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz.
Mtoto wake. Okay? Kama ni mtoto
Wale wengine wote hamna. Kina Zari
ndio maana watu wanachukulia tena hapo kama ni point kwamba eti anafanya anajipendekeza ili aonekane ni mtoto wake na Diamond.
anajipendekeza.
Mbona wengine waandikagi hivyo si nini, lakini mbona kawaida tu jamani.
Hapa SM Gimba akaja akasema amen inshallah. Mwingine saa kwamba wow so beautiful. Kwa sababu kwamba waliosema ukoo umejaa sijui itakuwaje. Na kijana ndo anakuwa kwamba na kijana ndo anakuwa, tutayaona mengi sana.
Kama uko umejaa alafu kijana anazidi kukua, mwisho wa siku itakuwaje sasa? Unajua, alafu haya mambo unajua yanaenda ya mtandaoni yanaishi, unajua yanaishi.
Ni bora wamalize. Ni bora wamalize.
Mtoto anakuja kukua anakuta. Unajua wewe mamako anasema anaambiwa hivi na hivi na bibi yako. Kwa hiyo yuko anafika hata la 7 anakuwa anaambiwa hivi issue hizo.
Bora wamalize.
Ya mapema ili isije baadaye mtoto anakuja kukua anaambiwa kwamba shaga ambao uko umejaa, kuna majirani pia, kuna inakuwa sio nzuri, mtoto atakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi bibi ashanikataa. Kwa hiyo na baba alisemaje? Na babako ni wale wale tu. Mbona baba anaenda kwa baba? Hapo ndo anajitoa toa tu, lakini ukweli ni kwamba wewe pale kwenye ile familia Hautambuliki. Kwa hiyo mtoto anajikuta anatengeneza, anaanza kumuuliza mama yake, eti mama, kule mimi sitambuliki? Ha, namna mwanangu anatambulika. Unajua mama ni vigumu sana kwenda moja kwa moja kwa sababu yeye atakuwa anatengeneza chuki. Anaweza kumfuata hata bibi yake, bibi za mama, eti bibi, mimi kule wanasema kwamba eti ukoo umejaa, manake wameshaenea. Yaani kama ni kikosi cha mpira 11 tayari wameshatosha, mimi sipo. Sema ah, hamna, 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 wanakudanganya. Kwa hiyo mwenyewe atakuja anza kufanya utafiti, mbona kweli, mbona bibi mimi sijai kuona anafanya kina hiki? Kwa bibi kiza mama, kiza baba, mbona sijai kuona anafanya kina hiki? Mbona wengine mbona
Mbona hamna ukaribu kati ya bibi yangu za mama na bibi za baba?
au na mama yangu, mbona sioni? Kwa hiyo unajikuta mtoto anakuja anasema ah, okay, kuna tatizo. Ukishajua ukweli manake ndio unasikiaga sababu kumbe babu na tabia za hivi na hivi.
Sasa kwamba na kalivyo handsome sasa jamani. Ila jamani, Mama Dangote mbingu hutokaa uiona ise du mjukuu wako Adamu, yani unamkana huyu mama hafai. Huyu mwingine anasema kwamba akifikisha miaka 10 tu Hamisa amweleze kila kitu huyo mtoto kuhusu maneno ya bibi yake na baba yake Diamond Platnumz. Hey, yani watu
Kwa hiyo na babake shamkataa?
hapo sasa.
Au kwenda kumpima DNA ndo ikawa kesi. Kwenda kumpima Diamond kusema tukapima DNA. Na nani
Kwamba mpaka baba yako alisema tukapima DNA.
Nani msanii Drake alikuwa mpenzi wake wana mtoto. Amepima DNA mpaka mara tatu kujihakikisha, je, huyu mtoto ni wa kwangu? Kapima ya kwanza inaonyesha ni wa kwake, hapana. Aliziki mshikaji tena hapana, inaonyesha nilipigwa hapa. Akapima ya pili tena akasema ni wa kwako, damu inaonyesha ni mtoto ni wa kwako. Akirudi nyumbani akicheki mienendo, hii sio wangu. Akachora tena sehemu nyingine, akaenda kupima tena, akaambiwa damu yako, akasema ah, okay, akaconfirm, lakini bado unajua bado ana wasiwasi, mbona mienendo haifanani, mbona sifanani naye kabisa, yani unajua.
Ana wasiwasi.
Lakini damu ni ya kwako bana, ndio unatakiwa ukubali.
Huyu mwingine sasa kwamba mama ana roho ngumu yule, maana hata kama Hamisa alikosea vipi, yeye ndo angempenda tu mjukuu wake, aachane na Hamisa. Alafu eti anawapostigi Tiffah ili kumuumiza roho. Ni kitu kinasikitisha sana. Kwa sasa kwamba anajiumiza yeye cause anailazimisha sana hiyo furaha. Umegasa kwamba sasa anajali. Kwa sasa kwamba Mola akulindie kwa ajili yako, hana baba, acha dharau wewe.
Hamisa anajiombea peke yake eti kwa ajili yangu, maanake kesho mtoto akishafanikiwa, unaona walikuwa wanakataa, kwa hiyo inabidi unisaidie peke yangu, babako alikuwa haeleweki kabisa. Hamna, unatakiwa ukubali bana, Mungu ni kwa ajili yetu mimi na babako.
Huyu akaja akasema, wewe unamuona baba hapo? Si kila mtu wanamuombea mwanae na baba aombe kivyake.
Kwa hiyo na Diamond amposti naye aseme kwamba kuwa mwanangu kwa ajili yangu.
Aombe kivyake. Sasa kwamba baba mwenyewe haoneshi upendo kwa mwanae. Sasa unataka alazimishwe au Diamond anakontroliwa na familia yake? Hana time kabisa na huyu mtoto, mpaka DNA alishapima kwa huyu mtoto. So ni haki, ni kwamba ni haki kama mama asimame na mwanao na mwanae. Kama ni swala la baba limekuwa gumu, huwezi mlazimisha baba ampende mwanae.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.